Era Mora, KTN.
Victims of lead poisoning at Owino Uhuru slums in Mombasa have now lost hope on compensation, 10 months after the Supreme Court affirmed a 2 billion shillings to cater for compensation and cleaning of the area. The victims at a meeting held today blamed the Office of the Solicitor General and Environment Agency NEMA for their plight. Tobias Chanji reports.
Ambayo ni yetu, akiweka signature yetu, basi fedha kila mmoja atapata haki yake.
On December 6, 2024, the Supreme Court affirmed the 2 billion shilling compensation, ending an 8-year battle over 1.3 billion shillings awarded as compensation for lives lost and health complications. In addition, 700 million shilling fine was imposed for cleaning of the area. However, 10 months after the verdict, there is no hope for the victims.
Watu wanaishi na ulemavu mpaka siku ya leo, hata wengine kama mimi na meza dawa mpaka leo. Na nasikitika sana kwa sababu ya ofisi ya NEMA ikisema kwamba hakuna madhara katika mtaa wa Owino Uhuru.
Mambo ya court, mambo ya fidia na mambo ya kuosha hii mitaa itakuwa namna gani, na sana sana tunatarajia mambo ya fidia.
Na chenye kimetufanya tukanganyike ni kwamba watu wa NEMA na zile agencies za serikali zenye tulikuwa tumeenda nazo kotini wamekataa kutuachilia pesa yetu. Angalau kwa wale wenye hawana uwezo wangepata dawa za kuwasukuma, kwa sababu kusema tu ule kweli imekuwa ni janga. Hivi ninavyoongea saa hii, kijana wangu amefanyiwa operation kule Kijabe, na hii si kwa sababu ya nini, ila ni kwa sababu ya hii ugonjwa wa lead. Niliathirika na lead nikiwa sijui.
The villagers, many of whom still suffer from lead poisoning, expected to use the funds for treatment, but still no indication when the government, agencies and investors they sued will release the money. They are blaming two offices, that of the Solicitor General and NEMA.
Kwa nini mnakataa kuachilia pesa ya mwananchi? Mkiulizwa, kuna barua nilikuwa naona wanasema kwamba waruhusiwe kwamba tuwaachilie pesa waitoe kutoka kwa treasury.
Tunashangaa ni kwa nini pesa bado inazuiliwa.
Kwa hivyo mimi naomba serikali ifuatilie hizi maneno, tupate haki zetu, watu waendelee na maisha.
These are victims of Owino Uhuru during one of the many meetings that they've been holding, and with the hopes dashing each day, the blame squarely lies in the offices of Solicitor General and NEMA. Tobias Chanji, KTN, Owino Uhuru Slums, Mombasa County.
The fate of Kenyan police officers in Haiti remains unknown hours after the United